Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na wale wote wenye kufanya juhudi katika kufanya Uislamu kuyatamalaki maisha yote ya jamii. Tunamwomba Allah atudumishe katika kutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Tu katika aya 7 ya Suratul Fatiha ambayo inaunganishwa na aya 6 ambapo dua ilikuwa inaanzia ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim, sio ya wale walioghadhibikiwa, wala dhallin, wala ya wale waliopotea. Amin. Katika sehemu hii mambo ambayo nitakusudia kuyajadili kutumia ushahidi wa aya ya Qur'ani, kufafanua kwa muhtasari makundi manne ya watu walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kueleza sababu zisizopungua 5 zilizopelekea kuwa miongoni mwa walioneemeshwa. Lakini kwa mujibu wa Qur'an ni watu gani walioghadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tubainishe sifa zisizopungua 10 zilizopelekea watu hao kughadhibikiwa na Allah. Kisha tuangalie tabia hizo na ulinganifu wa tabia zetu ambao tunaomba dua ya mwongozo. Kisha tuangalie watu waliopotea na kwa nini waitwa watu waliopotea. Tuanze katika sehemu ya walioneemeshwa. Kwa nini tunataka kujua walioneemeshwa katika historia ya wanadamu ni watu gani? Tunahitaji kuwajua kwa sababu hao walioneemeshwa hawakuneemeshwa kwa upendeleo tu wa ghafla, isipokuwa yako mambo walifanya ambapo ukiomba dua ya kuneemeshwa kuwa miongoni mwa walioneemeshwa, maanake unatakiwa ujue kwamba nalo jukumu la kujipamba na sifa za wale ambao wameneemeshwa. Katika Qur'ani ukirejea katika sura ya 4 aya 69 mpaka aya 70, Allah asema wa may yuti' llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Tafsiri ya aya hii, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, basi hao watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu ambao ni manabii, masidiki, mashahidi na masalihi. Na uzuri ulioje kwa mtu watu hao kuwa rafiki zake. Hiyo ni fadhila itokayo kwa Allah, na Allah anatosha kuwa mjuzi zaidi wa mambo. Anayemtii Allah na mtume atakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu ambao ni manabii, masidiki, mashahidi na masalih. Lakini Allah anatia neno la ushawishi, uzuri ulioje kwa mtu yeyote akawafanya hawa watu kuwa ndio rafiki zake. Na hiyo ni fadhila itokayo kwa Allah, na Allah anatosha kuwa mjuzi zaidi wa mambo mbalimbali. Ukisoma katika aya hii, ukitanaba hii vizuri, utagundua kuna mambo makubwa mawili ya kujifunza.
Ambapo jambo la kwanza, Allah anatupatia kuyajua makundi ya watu walioneemeshwa na Allah katika historia ya maisha ya wanadamu waliotutangulia. Wakati tunaomba tukimwambia tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, isiwe ni kitu kinachoelea tu hivi. Walioneemeshwa hapo kwenye historia, na Allah akatupa mfano wake kuwa ni manabii, kuna masidiki, kuna mashahidi na kuna masalih. Kwa hiyo tunatajiwa pengine twende katika ngazi ya ufafanuzi kidogo. Kundi la kwanza ni kundi la manabii, ambapo hawa ni wateule wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanadamu waliobebeshwa jukumu la kulingania upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu, na akawafundisha watu namna bora ya kumwabudu Allah kwa kauli na matendo, huku wao wakiwa ni mfano wa kuigwa na watu wao. Na sharti moja ilikuwa ni kwamba lazima wawe ni wanaume. Na kitu cha kutanabai katika hili, unabii umekwisha koma. Kwa hiyo huwezi kuomba uwe kwenye unabii. Yaani katika kuomba Mwenyezi Mungu akuneemeshe, katika walioneemeshwa ni pamoja na manabii. Sasa sisi kwa neema yetu sisi hatuwezi kuneemeshwa kwa kupewa nini? Kwa kupewa unabii. Hiyo fursa kwetu inakuwa imekwisha toweka. Lakini ipo fursa ya kujipamba na tabia za manabii, kisha tukaingizwa katika walioneemeshwa kwa sababu ya kujipamba na tabia za manabii. Lakini ukiwajua manabii walifanya nini hata wakaneemeshwa, ukachukua ile behavior zao, tabia zao, ukazivaa wewe, hasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuingiza katika aliyowaneemesha kwa sababu ya kujipamba na tabia za manabii, tabia njema. Kundi la pili, hawa ni masahaba wa mitume wa Mwenyezi Mungu ambao waliwasadikisha mitume na wakashirikiana nao bega kwa bega katika juhudi za kufundisha na kueneza Uislamu katika jamii za nyakati zao, na wakawa ni mifano ya kuigwa kwa watu wao na wa baada yao. Kila mtume alikuwa na watu ambao ni immediate people, watu ambao yani yuko nao, anaishi nao, anaeleza utume wake, wanamsadikisha, wanamkubali, wanampokea. Na nyote mmekuwa naye, mnamuona, mnakwenda naye, ghafla anakuja sasa anataka muite Ram Rasulullah. Hivyo huo mtihani unaona ni mdogo. Sasa wale waliokuwepo nyakati zile waliopata nafasi ya kushinda huo mtihani lazima wawe na position ya kipekee. Na ndio maana Mtume swalla sallam anasisitiza juu ya masahaba wake. Nasema hakuna kizazi kinaweza kuwa bora kuliko masahaba wake. Na akatahadharisha, msinitukanie masahaba wangu. Na hata wao kwa wao akawaambia sipendi sana, kwa mfano wanaokwenda kushtaki sahaba fulani kwa Mtume swalla sallam, Mtume asema sipendi sana mje kushtakiana kwangu, kwa sababu nataka nyote niwaone katika usawa. Yaani napenda kuona kila ninayekutana naye niwe na furaha naye, kwa sababu ya sio jambo jepesi. Unakuwa na mtu mtaani, mnafanya shughuli pamoja, mnakopeshana hela, mnafanya nini, alafu kesho kesho kutwa anaibuka anasema, jamani, nina jambo nataka nikwambieni. Ana jambo gani? Kwanza mtanielewa jamani? Hatuna shida, kwani ni jambo gani? Jamani, rasmi nataka nikwambieni, mimi jana nimepewa utume. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua kwa upande wa dini nyingine kama upande wa Kristo, hata leo manabii anaweza kutokea alafu watu wakaamini. Lakini kwa akili ambazo hazitumii pombe, yani sisi hatutumii pombe, hatutumii ugoro, hatutumii petroli, akili zetu ziko salama. Na tunajua kabisa utume ulishafungwa, ni ngumu. Lakini kwa mazingira yangekuwa kwamba yapo inaendelea, Abu Jahali wangekuwa wengi.
Yaani Abu Jahli wangepatikana, kina Abu Lahabi wangepatikana. Sasa kile kizazi kumkubali mtume katika mazingira kama yale sio jambo la kawaida. Halafu wakamuunga mkono, wakapambana naye mwanzo mwisho, walistahiki kupata neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuneemeshwa kwa miongoni mwa watu walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa hii pia sisi hatuna, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa maswahaba. Maswahaba kizazi kimepita, tabiina kimepita, tabi tabiina kimepita. Tukiendelea tukisema tabi tabi tabi, sijui sisi tunakuja kuwa kizazi cha ngapi. Hata hivyo, fursa hii wakati mwingine unaweza ukasema watu waliomuona mtume wao walikuwa wana uwezo pia kumsadikisha, kwa sababu wana vigezo vyote vya kusoma mpaka wakasema huyu anawezekana kabisa. Sisi ambao hatukuona, wakati mwingine inawezekana ikawa tukasadiki bila kuona, nayo ni katika namna ya kipekee ya kupokea Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tayari kutuneemesha iwapo imani yetu itajikita katika yale waliofanya masahaba katika kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam au kupokea mitume wao, na sisi tukapokea historia alafu tukayaendeleza, huenda Allah akatupa hiyo fursa ya kuneemeshwa, sio kama maswahaba, lakini kama watu ambao wamesadikisha yale ambayo yametangulia. Sisi hatukuyaona, lakini tukayasadikisha, na kuyasadikisha kwenyewe yakaambatana pamoja na juhudi ambazo walifanya masahaba katika kumwenzi mtume au katika kuenzi mitume wao. Fursa ya tatu ambayo tunasema ni mashuhada. Ambao tunasema hawa ni waumini walioupokea Uislamu kutoka kwa mitume au kwa masahaba au kwa watu wema, wakauishi Uislamu na wakajitoa kutumikia Uislamu maisha yao yote, na ilipobidi walikufa katika uwanja wa mapambano wakiuhami Uislamu usichezewe na usiharibiwe na maadui wa Uislamu. Kuna watu katika kila kaumu wanatokea wameuelewa Uislamu, wanafanya juhudi za makusudi za kufanya Uislamu utawale dunia, lakini wanatoa mali zao inapobidi kutoa nafsi kwa ajili ya kuuhami Uislamu, wanakuwa wapo tayari. Na historia inatuonesha wako watu wameufia Uislamu, wamekufa katika uwanja wa mapambano. Dola imeshasimama, alafu watu wanafanya vurugu katika dola, katika kuhami dola, watu walitoa nafsi zao na ikawa ni sababu ya kifo chao. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Msidhani waliokufa katika njia ya Allah wao wamekufa. Imekuwa ni njia ya kuifariki dunia, yani wa kuitenga dunia. Lakini wabal ahya, Allah sema wao wako hai, inda rabbihim yurzaqun, kwa Mola wao wako wanapata riziki. Mashuhada. Na sababu ya kuteremka aya hizi inatajwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu amekwenda katika vita, katika mapambano, ameota kwamba anakufa katika jihad, na akawaaga watoto wake kwamba nimeota nachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika jihad na nitakufa shahidi, na deni fulani nadaiwa, kwa sababu deni linamzuia mtu yeyote kuingia peponi mpaka lilipwe. Naomba mnisaidie kulipa deni langu. Kisha kweli akateuliwa na akaenda katika vita. Fika kule Allah akamruzuku shahada. Na katika kurizikiwa shahada Allah subhanahu wa ta'ala akamsemeza, ni zawadi gani ambayo ungaliitaka upewe katika maisha yako? Anasema, ninachokitamani ni kurudishiwa uhai wangu, kisha niende katika vita nikapigane, halafu nife shahidi, lakini wakati wa kufa roho yangu ichelewe kutoka, kwa sababu katika maisha yangu hakuna raha niliwahi kuiona kwenye maisha kama kipindi roho yangu inatoka. Lakini jambo la pili ni wafahamishe watu kwamba waifie hii dini wakiihami. Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, sunna yangu unakufa mara moja, lakini hili la pili nitakufikishia mimi. Ndio ikaja aya, msidhani wale waliokufa katika njia ya Allah wao wamekufa, waliouawa katika njia ya Allah kwamba wamekufa, wao ni maiti. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wao wako hai wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farihina bima atahumullahu min fadli, wakijifaharisha na kujisikia kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kwa fadhila yake. Kwa hiyo ikawa ni kama message kwa ulimwengu mzima kwamba mashahidi wanakuwa na nafasi ya kipekee katika neema ambazo wanadamu wanaweza kuneemeshwa. Fursa hii tunaweza kuwa bado tunayo, lakini kwa mazingira ambayo si mazingira ya kuibuka tu ukasema nimekwenda kwenye jihad bila taratibu ambazo umezipitia mpaka zikakuonesha kwamba sasa ulipofika unaweza kuona kwenda katika jihad. Lakini wanne ni masalih as-salihin, watu wema. Hii ni fursa ya watu wote ambao tunasema hawa ni waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake, ambao watausoma Uislamu wakauelewa na hivyo wakajitahidi kufuata mafundisho ya Uislamu na kutomwasi Allah na mitume wake katika kila kipengele cha maisha yao. Watu wema pia huendeleza juhudi za kuurithisha Uislamu kwa wengine na kufanya juhudi za dhati za kusimamisha haki na uadilifu katika jamii. Haukupata bahati ya kuwa katika manabii, hukupata bahati ya kuwa katika mashuhada, haukupata bahati ya kuwa katika masahaba wa Mtume sallam. Nafasi ambayo unaweza kutumia ni nafasi ya masalih, kuwa mwema, yani ukausoma Uislamu ukauelewa kisha ukauishi, lakini usibakie kwako binafsi, ukafanya juhudi za makusudi wengine ukawafikia na ukaendelea kuurithisha Uislamu huo na kueneza katika maisha yetu ya kila siku na kuhakikisha kwamba haki na uadilifu katika jamii vinasimama kupitia Uislamu. Haya ni makundi manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatolea mfano katika makundi ambayo alipata kuyaneemesha. Kwa hiyo ukisema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, manake akilini kunatakiwa kukupitie kwamba ni katika manabii, masidiq, mashuhada na masalih. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutokana na aya hii. Mwenyezi Mungu anakuwa anawahimiza Waislamu wote wanaoomba dua ya kupatiwa mwongozo na kuingizwa katika kundi la wanao walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajitahidi kuyadurusu vema makundi ya watu waliotajwa katika aya hii na wawafanye ndio marafiki zao kwa kuiga mienendo yao mema. Hili ni jambo la pili ambalo tunajifunza. Moja, tuwajue kwa orodha kama walivyotajwa. Lakini mbili, tunalo jukumu la kudurusu tabia na mienendo yao waliokuwa nayo iliyomchochea na kumshawishi Allah awaingize katika kundi la watu wa kuneemeshwa.
Allah asema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na atakayemwasi mtume baada ya kumdhihirikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, tutamgeuza alikogeukia mwenyewe na tutamuingiza katika Jahannam, napo ni pahala pabaya kabisa pa mtu kurejea. Swali la msingi la kujiuliza ni kwa vipi walineemeshwa? Baadhi ya mambo ambayo yanadhihirisha kwamba hawa watu kwa kweli walineemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili wakati mwingine naona jaribu kujitathmini, huenda umekwisha ingia katika watu ambao wameneemeshwa. Unaendelea tu kuomba ili neema ibakie, lakini huenda kwa mujibu wa Quru'an, mambo yanayojitokeza kama neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waliotutangulia ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja ni kudumishwa katika kumwabudu Allah na kupigania dini yake mpaka mwisho wa maisha yao hapa duniani. Katika neema ambazo Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mja wake ni kumdumisha kwenye kuabudu mpaka umauti ukamkuta. Yaani Allah amekupa miaka 40, 50, 60. Ukabaki kila ukipiga historia yako unaona huko kwenye Uislamu haujatoka mpaka umauti unakukuta. Hii ni katika neema kubwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo walineemeshwa waliotutangulia ni pamoja na kudumishwa kwenye kumwabudu Allah mpaka umauti ukawakuta. Na katika mambo ya kuomba ni kumuomba Allah kutudumisha kwenye kuabudu mpaka umauti ukatukuta. Kwa sababu katika hali ya kawaida wako watu wanaibukia katika kumcha Allah, wanakwenda, lakini inaweza kufika mwisho wasimalize vizuri. Tumuombe Allah atujalie katika neema hii. Lakini mbili ni kupata radhi za Allah kwa yale walioyafanya katika sehemu ya juhudi zao za kuufundisha na kuueneza Uislamu kwa wengine. Allah amewawia radhi hata kabla ya kufa. Kwa mfano leo tukiwataja masahaba wanasema radiyallahu anhu. Sasa hii radiyallahu anhu sio kwamba inakuja baada ya wao kufa. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, haikuwa baada ya kufa. Kwa hiyo walikuwa wako hai na Mwenyezi Mungu akatoa tangazo ya kuwaridhia, kiasi hata baadhi ya makosa ambao waliyafanya baadaye kwa ridhaa ile aliyokuwa amewapa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anapata uthubutu wa kuwatia hatiani. Inabaki kwamba radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. Imagine, hebu fikiri katika hali ya kawaida ufanye kitu alafu Mwenyezi Mungu appreciate ukiwa bado uko hai. Sio kitu cha kawaida, ni neema kubwa. Unamsoma kama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ametoa katika alivyovitoa, kisha Mwenyezi Mungu akatoa aya ya appreciation, wama li ahadin indahu min ni'matin tujiza. Tena Abubakar alivyokuwa namna anatoa, Allah asema hakuna aliyemkusudia yeyote zaidi yangu mimi Allah, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, hakutafuta faida kwa mtu yeyote isipokuwa alinikusudia mimi Allah. Asema wala saufa yarda, na mimi namwahidi akija kwangu nitampa mpaka aridhike. Alafu unaendelea kuishi na aya kama hizo zinasoma kwenye swala, na wewe unajua hii kwa ajili yangu imeshuka, Allah amenipokea wakiwa hai. Kwa hiyo Allah amewaridhia matendo aliyoyafanya na akawapa habari wakiwa hai, hata kabla hawajakufa. Lakini kupata msamaha wa Allah kwa mapungufu yaliyojitokeza katika maisha yao kama binadamu baada ya kudhihirisha nia na dhamira ya dhati katika nafsi zao. Waliotajwa kama binadamu wawe ni mitume, manabii, wawe ni masidiki, masahaba, wawe ni mashuhada, hawawezi kukosa mapungufu kama binadamu. Lakini Allah kuna muda akiappreciate kazi yako na nia yako njema, kuna baadhi ya makosa anaweza kuyapita kando, anayapita kando. Mtasoma kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Unakuta masahaba wamefanya tukio kubwa kabisa la kutoa siri za vita, lakini ikatazama historia yake, sema huyu mtu amepigana Badri, hakufanya kwa unafiki, ameteleza katika level ya binadamu. Allah asema enyi mlioamini. Wakati masahaba wengine kama Umar bin Khattab anasema huyu mnafiki huyu, aya inashuka inasema hata enyi mlioamini, anachukuliwa anaingizwa katika kundi la waumini. Kwa maana hiki alichokifanya sio kwamba sio kosa, ni kosa kubwa, na lakini imetazamwa dhamira yake, alitekwa na ubinadamu akafikishwa hapo. Kwa hiyo bado ni mu'min, anaingizwa katika kundi la waumini na akanasihiwa na Mwenyezi Mungu katika utaratibu wa kawaida, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa marafiki, mnajipendekeza kwao kuwa marafiki zao, hali ya kuwa wamekufuru ya Mwenyezi Mungu na mtume, wamekufukuzeni, wamefanya hivi. Allah anamjengea hoja ili kumuimarisha wakati mwingine asirudie. Kwa hiyo kupata msamaha wa Allah kwa mapungufu yaliyojitokeza katika maisha yao kama binadamu baada ya kudhihirisha nia na dhamira zao za dhati ni katika neema pia walioipata. Lakini amewaahidi pepo yake tukufu katika hata wakiwa bado wako duniani. Lakini tano, aliwapa ushindi dhidi ya maadui zao waliokuwa wakishindana nao na kupambana nao dhidi ya Uislamu. Allah akaifanya kalima yake kuwa juu na kalima ya taghuti kuwa chini. Licha ya rasilimali watu walizokuwa nazo maadui zilikuwa ni rasilimali kubwa, walikuwa na silaha za kutosha, walikuwa maandalizi, walikuwa na mali ya kutosha, lakini bado Allah aliweza kuwafanya wakawa chini, wakawa watii wa dola, wakawa ni watii wa dola ya Kiislamu kwa muda wa miaka mingi. Hii nayo ni katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha waliotutangulia. Lakini ni pamoja na kuwatimizia neema ya Uislamu kwa kuleta mwongozo uliotimilifu usiohitaji kuazima lolote kutoka mifumo mingine iliyoundwa na wanadamu. Mwongozo huo ni Quran tukufu na kuwawezesha kuishi kiQuran. Baada ya kuona swali la kwa vipi walineemeshwa, tuangalie sasa kwa nini walineemeshwa. Walifanya nini mpaka mtu afike pahala abashiriwe pepo akiwa bado yuko hai? Miongoni mwa mambo yaliyorejelewa katika Qur'ani kama sababu ya watangu wema kuneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, walimpenda Allah, mtume na dini ya Uislamu kuliko hata nafsi zao. Palipokaa viwili, kuna la Allah, kuna la mtume, kuna la Uislamu na kuna mtu, kuna la kwake. Aliahirisha la kwake, la Mwenyezi Mungu lifanikiwe. Katika Uhud, katika vita ya Uhud, pana matukio mengi sana ya kuthibitisha nukta hii. Katika vita ya Uhud, Yako matukio kadhaa. Kwa mfano, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanguka katika sehemu ambapo maadui walikuwa na uwezo wa kumshambulia, wako watu waliokwenda wakaweka miili yao, mishale yote inayokuja inaangukia kwenye mwili, kwa maana mshale umfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya huyu aliyeweka mgongo kufariki, lakini sio kinyume chake. Katika hali ambayo masahaba walimwenzi na namna ambavyo sisi katika maisha yetu tunaweza kuenzi au mafundisho yake, kuenzi mafundisho yake. Lakini katika Uhud hiyo hiyo kuna mtu amekabidhiwa bendera. Ikidondoka bendera, maana yake ni kwamba hiyo ndio dalili ya ushindi. Kwa hiyo mtu anazungukwa, anakatwa mkono ulioshika bendera ili bendera idondoke, lakini anatokea anashika kwa mkono wa kushoto. Wanazunguka wanakata mkono wa kulia wa kushoto, anashika bendera kwa vibutu, wanamkata, anapokea mtu mwingine. Kilichomzuilia kudondosha bendera ni kuhofia kuandikwa kwenye historia kwamba yeye ndiye aliyedondosha Uislamu katika kupitia vita ya Uhud. Na Allah anasema minal mu'minina rijal, kwa kweli katika wanaume kuna wanaume wenye sifa. Minhum man qada nahba wa minhum man yantazir, kuna ambao wametangulia mbele ya haki na kuna wengine bado wanasubiri. Sasa wao walimpenda mtume kuliko chochote, walipenda Uislamu kuliko chochote. Kwa hiyo tunaposema na sisi tunahitaji kuneemeshwa, ni muhimu tujipime hapo kwamba je, mapenzi yetu kwa Allah, mtume wake na dini ya Uislamu vinaweza kuwa juu kuliko nafsi zetu, kuliko mengine yetu. Lakini mbili, walijipamba kinadharia na kimatendo na sifa za waumini zilizobainishwa katika Quran na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maarifa walijua tunatakiwa kuishi hivi, nao pia wakaishi hivyo. Kwenye Qur'ani kuna sifa za waumini zilizobainishwa. Muumini wa kweli anatakiwa aishi 1, 2, 3. Wao walichukua zile sifa wakaziingiza kwenye maisha yao, wakafanya kila inalowezekana waishi Kiislamu, waishi kiimani. Basi Mwenyezi Mungu ikamfurahisha na akawaingiza katika kundi la watu walioneemeshwa. Walijiepusha na sifa za washirikina, makafiri na wanafiki ambazo pia ziko ndani ya Qur'ani, lakini pia kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ziko katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo ukipita kwenye Qur'ani utazikuta sifa hizi ziko bayana. Kinachotakiwa ni kuziingiza au kuziondoa katika maisha yetu. Na la mwisho kwa muktadha huu, walifanya juhudi katika kupigania Uislamu kwa mali zao na nafsi zao bila kuchoka mpaka mwisho wa uhai wao. Tangu wanaibukia walidumu katika kutumikia Uislamu kwa mali zao na nafsi zao bila kuchoka mpaka mwisho wa uhai wao. Hasa na sisi kila mtu anaweza kujifanyia tathmini, ameufanyia nini Uislamu katika hali tulionayo, katika umri kila mtu alionao, ameshaufanyia nini Uislamu kwenye maisha tunayoishi? Tumemshawishi vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwenye utendaji wetu wa maisha na maisha ya kijamii, kama ambavyo baadaye tutakuja kuona sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotoa wito kwa watu ambao wanataka Mwenyezi Mungu awape mwongozo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni sifa chache miongoni mwa sifa ambazo zilipelekea Mwenyezi Mungu awaneemeshe. Unaweza kujipima katika hizi, wewe unaweza kuwa unamiliki ngapi au mimi pia namiliki ngapi. Vinginevyo hakuna muujiza wala hakuna kuneemeshwa ambako mtu hajakufanyia kazi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Atujalie kuwa miongoni mwa wale watakao neemeshwa katika dunia na kesho akhera.